Kwingineko, muungano unaopigiwa upatu na upinzani nchini NASA sasa umeanza kupata sura baada ya hotuba yao ya kwanza kwa wanahabari kufanywa katika ukumbi wa Bomas. Baadhi ya vyama ambavyo vilivyowakilishwa ni ODM, Wiper, Ford Kenya, chama cha Mashinani, KANU na ANC. Muungano wa NASA unapania kuandaa mkutano mkubwa wa wajumbe wa vyama tanzu siku ya Jumatano ili kuweka mikakati yake ya kupambana na mawimbi ya siasa mwaka 2017 hususan katika serikali ya Jubilee.
Kwa takriban miezi 6 iliyopita, habari za muungano wa National Super Alliance NASA zimekuwa kama hadithi tu. Ila sasa wawakilishi wa vyama tanzu upinzani wametangaza chungu kimefika mekoni.
In that meeting, we expect the leadership, including the National Executive Councils of our constituent parties, the members of parliament from our constituent parties, the governors from our constituent parties.
Mkutano huo Jumatano ukumbi wa Bomas unatarajiwa kuwa na wajumbe wasiopungua 3,000 wakiwemo viongozi wa sasa na wawaniaji wa nyadhifa mbalimbali kwenye michujo ya uchaguzi mkuu ujao.
Part of the agenda of that meeting is an ongoing process of bonding together and learning to work together and create structures.
Muungano wa NASA unatarajia kujumuisha vyama kama ODM, Amani National Congress, Wiper, Ford Kenya, Chama cha Mashinani, KANU na vyama vingine. Muungano huu ukilenga kuwarai wapigaji kura wengi kati ya milioni 6 wanaolengwa na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kwenye ngome zake. Wanaoonekana kama vigogo wa NASA kwa sasa ni kinara wa CORD Raila Odinga na mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi.
Inaumbwa vizuri mpaka iumbike.
Tukitengana, mimi niende kivyangu, Raila aende kivyake, hawa jamaa watapenya na watakuwa na nafasi ile rahisi ya kuiba kura.
Lakini je, NASA inayo uwezo wa kunasa utawala kutoka kwa Jubilee au itanasa yenyewe?
Just watch this space, and this space is right here in Bomas on Wednesday, the 11th.
Jumatano inasalia siku muhimu sana kwa upinzani nchini Kenya iwapo watabuni muungano thabiti au NASA itasalia kuwa tu fumbo. Mark Namaswa, KTN Leo.